Fomu ya ubunge, fomu ya nini?
Ya ubunge ila nitaongea Jumatano asubuhi.
Lakini kwa kuangalia kwa kawaida kabisa kwamba Mkojani anatosha. Bwana, mimi ni rafiki yangu. Na ndio maana kama ameenda kuchukua fomu hajaniambia mimi, kwa sababu najua ningemshauri.
Nitaongea Jumatano. Nitaongea Jumatano jamani.
Ongea chochote kile kwa watu wako waweze.
Wewe yule mtu ameshindwa kuiongoza gengi yake, watoto kibao umekimbia. Ataweza kuongoza jimbo la Temeke? Ili uchukue fomu ukubalike na wananchi, lazima upitie kwenye vyombo mbalimbali CCM. Umeona watu wakufahamu. Sasa sidhani yule kama hata mjumbe nyumba kumi alishakuongoza.
Mtazamaji wa Global TV, hiki ni kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Nimetembelea Temeke, Dar es Salaam, kwenye mtaa wa Taifa Pub inapopatikana ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Leo watiania wamekuwa wengi, lakini tulipata siri kubwa kwamba comedian wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Mkojani naye ni mmoja kati ya watu ambaye amekuja kuomba kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya chama chake cha Mapinduzi CCM kuweza kugombea moja ya jimbo kwa maana ya Temeke au Mbagala. Na kwa taarifa tu, Mkojani ndio kama hivi ambavyo unamuona sasa anaingia kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumekutana na mmoja kati ya madj wakubwa kabisa anaitwa RDJ, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kugombea na kuchukua fomu siku ya leo. Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Kila la heri mheshimiwa. Shukrani.
Wema.
Fomu ya ubunge, fomu ya nini?
Ya ubunge ila nitaongea Jumatano asubuhi.
Lolote kwa watu.
Jumatano asubuhi.
Bwana Mkojani kama unavyomuona ametoka kwenye Mapinduzi kuchukua fomu na inadaiwa kwamba anagombea moja ya jimbo huku Temeke. Hapa ni ofisi za chama ambazo zinapatikana mtaa wa Taifa Pub Temeke, na hii ndio gari aliyokuja nayo na sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kuondoka. Mheshimiwa, hongera bana. Wapi nia hiyo? Ni Temeke hii au Mbagala?
Unachukua Temeke.
Nitaongea Jumatano. Nitaongea Jumatano jamani.
Ongea chochote kile kwa watu wako waweze kusikia.
Nitaongea Jumatano asubuhi, ni mimi mwenyewe Mkojani nasema nitaongea Jumatano asubuhi. Ila Jumatano asubuhi nitaongea.
Joto likoje lakini?
Nimepungua. Nimepungua. Asanteni jamani.
Wakati Mkojani amechukua fomu kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko hapa mtaa wa Taifa Pub Temeke, Dar es Salaam, na kugoma kuzungumza na waandishi wa habari na kuahidi atazungumza siku ya Jumatano. Global TV tukaona tumtafute rafiki wa karibu kuweza kujua labda ana siri kubwa ambayo yeye anaijua na anaweza kutuambia ni eneo gani ambalo Mkojani anakwenda kugombea. Tumemtafuta Samofi na kuzungumza naye na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Gabi, nini shida? Simu zimeita sana ndugu yangu leo.
Nimeona nikutafute maanake nimepata kama mshtuko hivi baada ya kumuona rafiki yako wa karibu Kipupwe, wengi wanamuita Mkojani, akiwa anaingia kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke hapa mtaa wa Taifa Pub, na inadaiwa kwamba amechukua fomu ya kugombea ubunge. Sasa haijajulikana ni jimbo gani, Temeke au Mbagala. Nikasema kwa kuwa Samofi ni mtu wa karibu tuweze kumfikia, tuweze kuongea naye. Ndio maana simu zote ambazo ulikuwa unaona zinaita
Ndio uhakika.
kabisa kwa macho yangu.
Umemwona Mkojani?
Na ameahidi yeye mwenyewe ataongea Jumatano, hajataka kuongea chochote.
Sasa mimi mbona hajaniambia kitu? Mbona hajanipigia simu? Lakini kwa kuangalia kwa kawaida kabisa kwamba Mkojani anatosha. Bwana, mimi ni rafiki yangu. Na ndio maana kama ameenda kuchukua fomu hajaniambia mimi, kwa sababu najua ningemshauri. Kwa sababu mimi namjua ndugu yangu. Wewe yule mtu ameshindwa kuiongoza gengi yake, watoto kibao umekimbia. Ataweza kuongoza jimbo la Temeke? Sijakaa anacheza movie. Unajua kuna movie yetu moja tunaita Mgombea. Sasa sijui kama labda mzangu kaamua kuifanya part 2.
Yaani mgombea kwa maana anatafutia kiki hapo hapo.
Inawezekana. Lakini aliwe serious akachukua fomu kweli. Fomu bei gani?
Fomu 500,000.
500,000. Kachukua 500,000 kaenda kuchukua fomu CCM, zina maana? Si ndio CCM?
Na akavaa gwanda la chama kabisa, akanunua gwanda la chama, akavaa, akaingia na akatoka na bahasha kubwa mkononi.
Labda ndugu yangu anataka CV tu aonekane kama alienda aligombania ubunge. Lakini hilo swala mimi hajaniambia, na engeniambia ningemshauri kwamba hizo hela zako ndugu yangu chukua kawekeze kwenye kazi zetu. Umeona kazi zetu zinataka pesa. Sasa kama anaweza akachukua 500,000 akaenda akachukua fomu, hapana.
Kuna siri gani ambayo inaendelea kati yenu wakati nyinyi ni marafiki ambao kama mapacha na mnafahamiana? Na hili ni jambo la msingi kwa sababu kijana anapotia nia kwa maana ya kutaka kutetea na serikali na wataka vijana pia waweze kuonyesha vile ambavyo wanavyo. Wewe unasema oh hatoshi sijui na nini. Kuna siri gani ambayo sisi hatuijui, labda wewe unaijua kuhusiana na Mkojani na kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa ya kugombea jimbo kwa ajili ya ubunge?
Mkojani mimi rafiki yangu namfahamu vizuri tu. Kuna masuala ya kuongoza wananchi hususani wengi, maana unaongoza kuna viwanda, unaongoza wasomi huku, kwa kweli hapana, hatoshi. Lakini pia sitaki nimkatie tamaa. Unakumbuka kuna rais wa nchi gani yule pale alikuwa msanii si mchekeshaji wapi, si Russia, si wapi, kitu kama hicho. Inawezekana yeye labda anataka kuingia katika mfumo huo, lakini siamini kwamba Mkojani kwamba anaweza akawa mbunge wa Temeke.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kuchukua kwake fomu na kitu gani ambacho wewe hujakifurahia kuchukua kwake fomu?
Ninachokifurahia kwamba usubutu wake. Amesubutu, amejaribu kwenda kuchukua fomu, lakini hiyo hela naamini kaitupa. Wajumbe sio watu wazuri, amuulize ndugu yangu Steve Nyerere, aulize watu mbalimbali, atajua wajumbe kina nani. Ili uchukue fomu ukubalike na wananchi, lazima upitie kwenye vyombo mbalimbali CCM. Umeona watu wakufahamu. Sasa sidhani yule kama hata mjumbe wa nyumba kumi alishakuongoza. Unawezaje kuchukua nafasi kubwa kama hiyo? Mbona kuna vyuo vingi tu. Agombanie tu ujumbe wa nyumba kumi afu tuone. Akibahatika kupata kwa mtaa kake kwa ujumbe wa nyumba kumi, basi anaweza akafanya mambo mengine makubwa.
Lakini kila mtu anasema huwa ana bahati yake, labda bahati yake na wakati wake ni huu. Unaonaje wewe?
Bana, masuala ya ubunge tena tule bahati ndugu yangu. Okay, sawa. Mimi nitampigia simu baadaye, nitajua kama ni kweli ataniambia.
Neno lako kwake kama anakusikiliza sasa hivi kupitia vipindi mbalimbali vya television, unatamani kumwambia nini mtarajiwa ambaye amechukua fomu ya ubunge, ambapo Jumatano ameahidi kwa waandishi wa habari kwamba atazungumza na kujua ni wapi anapogombea, ni Temeke au anagombea Mbagala kwenye jimbo jipya?
Kwanza nitampa hongera, lakini kwa sababu mwenyewe kasema Jumatano ataongea, basi na mimi nitamsikiliza Jumatano.
Na akitaka kuomba ushauri kwako labda kabla ya kwenda kurudisha fomu, unatamani kumshauri nini Mkojani? Kwa maana ya rafiki yako. Mbona unacheka? Wewe unaona kama hatoshi
Sasa nitamsindikiza.
kurudisha.
Nitamsindikiza kurudisha kama ni kweli. Nitamsindikiza kurudisha fomu.
Na unadhani ni kwa nini kafanya usiri wa kutokuwashirikisha nyinyi marafiki wa karibu?
Anajuaga kwenye mambo ya serious, huwa mimi namshauri vitu vya kweli. Sasa kaona hii niko serious kweli, lakini kaniogopa mimi kwa sababu ningemshauri usingetupa 500,000 yako, peleka kambini kule, kuna watoto wanacheza filamu, wanacheza zikazi, wakati mwingine atupate la chakula nzuri. Angewekeza kule, angenunua viroba vyake vya unga, mchele, angebadilisha badilisha mboga kidogo kule kambini.
Lakini hili alilofanya,
Kaja kutupa hela huko, mwache bwana. Kaja kuipoteza hela.
Baba Samofi anasema Mkojani kaja kuipoteza hela kwenye siasa. Ndio maoni yake.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.